E bwana, unaambiwa kashifa za utapeli zimekuwa zikizidi sana, hasa kwa ndugu zetu hawa wenye majina yao. Sasa Diva the Boss ni moja kati ya watu ambao wamekumbwa na hiyo kashda ya kuwa na kashifa za utapeli, na hii ni baada ya mama mmoja hivi kuweza kuita waandishi wa habari na kuwaeleza jambo ambalo linamsibu juu ya kutapeliwa na mwanadada Diva the Boss ambaye anaitumikia Wasafi Radio katika upande wa kipindi cha mahusiano na mahaba. Of course amekuwa ni mwelimishaji na nini, na ameolewa na mtu anayefanya kazi kama yake. Sasa sijui hayo mahaba humo ndani yakoje, kwa sababu yeye ni mwalimu wa mahaba na mumewe ni mwalimu wa mahaba. So unaambiwa bwana Diva amekopa madashidashi. Nafikiri wale wenzangu wapenda mabaibui na manguo makubwa kama mimi mtakuwa mnaelewa nazungumzia nini. Unaambiwa Diva amekwenda dukani, alipofika akamwambia, na huyo anayeuza duka ni mtu ambaye anafahamiana naye, so akamwambia kwamba nipatie madashidashi zaidi ya matatu nafikiri. Mwisho siku akatokomea yule dada, kila akimpigia simu hajibu, akifanya hivi Diva hapatikani. Mwisho siku akaanza kumjibu vibaya. So mwanadada uzalendo ama uvumilivu ukamshinda, akaamua kwenda kuwatafuta ICU chumba cha umbea na kuamua kufanya nao interview na kuwaelezea kinaga ubaga A to Z kwa kile ambacho kimetokea. Lakini sasa nikwambie tu kitu ambacho kijui mtazamaji ni kwamba behind maisha ya wasanii wengi kuna fake life kubwa sana ambayo wanaendelea kuifanya kwa sababu wengi hawana hela. Kuna mwingine naye amelalamika juu ya Aunty Ezekiel kuweza kumtapeli. Huyu ni muuza vyombo wa Instagram. Yeye aliweza kuwa anaposti vyombo vyake na nini. Auntie akaviona na kuvipenda, kisha akamwambia nipe vyombo nitakutagi. Sio ni kuungishe na kupa pesa. No, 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 no. Auntie akasema naomba nipatie vyombo mpenzi, nitakutagi. Yule mwanadada akajitoa maskini ya Mungu na komwe lake huyo, akamlipa mpaka boda boda kumpelekea hivyo vyombo Aunty Ezekiel. Lakini mwisho siku hakuna tagi wala taga ambayo aliweza kuipata kutoka kwa Aunty Ezekiel. Of course tunajua kila mtu anatafuta maisha, kila mtu anahaswa, anahangaika ili kuhakikisha tu mkono unaenda kinywani. Lakini sasa unapoingia katika biashara ya mtu na kufanya masihara, hii kidogo inakuwa si vizuri. Kwa hiyo hili swala la wasanii kuweza kuchukua vitu na kutake advantage kwenye majina yao, mimi sidhani kama limekaa sawa, na nafikiri watu waendelee kuwachukulia hatua za kisheria. Juzi pia kuna habari nyingine pia Kajala inasemekana, hizi ni za chini ya carpet ambazo pengine hazijafika kwenye mitandao sana. So unaambiwa Kajala bwana aliweza kumtuma bodaboda kupeleka mzigo, mwisho wa siku akawa hataki kumlipa, ikazuka varangati kweli kweli, na ule yenyewe ilikuwa ni 15,000. Ilikuwa ni kutoka maeneo ya mjini mpaka Bunju huko 15,000, lakini Kajala akawa anatia ngumu kulipa. Na sometimes mabodaboda nao wanaangalia sura, kisha kuona star wanajua una hela, maskini ya Mungu, kumbe wewe mwenyewe tia maji tia maji, ukijikuna unatoka unga. Lakini Diva kwa elfu kumi na, I mean, Kajala kwa 15,000, bodaboda akaona kwamba bwana huyu si superstar na hela, kwa hata nikimtajia hii atalipa. Lakini pia kutoka Bunju mpaka mjini ni umbali mrefu sana. So Kajala akatia ngumu pale, ugomvi ugomvi mpaka kujaza watu, lakini mwisho wa siku ikabidi tu atoe hiyo hela ili kuweza kulinda brand yake. Sasa kwa upande wa Diva bwana, hizi kashfa zimekuwa nyingi na zimekuwa za mara kwa mara kumtokea yeye kuweza kufanya haya mambo ambayo yanasadikika kwamba ni ya kitapeli. Yaani anachukua pesa alafu, I mean, anachukua bidhaa ya mtu alafu mwisho wa siku hakuna kitu ambacho anakifanya. Lakini pia financially Diva hayuko sawa. Si mnajua Diva hayuko sawa financially kutokana na mambo kuwa mengi katika upande wake, hasa sasa hivi ambapo ameongeza familia na familia yenyewe yule mwanaume hatujui anafanya kazi gani. Kwa hiyo huenda Diva akawa ana participate kwa asilimia nyingi sana katika kuhakikisha anahudumia na kutunza familia, na kama unavyojua yule mwanamkaka ana wake wengine wawili na wote wanahitaji matunzo kutokea kwake. So kama Diva atafanya kazi na kuingiza asilimia 50, basi ajue kabisa kwamba atakaposhare na mumewe Abdulrazak, basi kuna pasenti pale itachukuliwa na kupelekwa kwa wake zake wengine. Hilo Diva yeye hajajali, na ndio maana ameamua kuingia kwenye haya mahusiano. Lakini hii inazidi kumkata zaidi katika upande wa finance, na ndivyo unaona sasa hivi matokeo yake anachukua bidhaa za watu na kushindwa kulipa. Yule mwanadada ni rafiki yake, lakini amesema kutokana na Diva alichokifanya, kama urafiki kufa na ufe, kwa sababu hii sio tabia nzuri. Unachukua madashidashi yenye thamani ya zaidi ya 100,000 alafu si chini ya matatu. Hapo huoni kama unamtia losi kubwa sana mfanyabiashara ambaye pengine anategemea hiyo pesa kuweza kuzungusha mtaji wake aendelee kusurvive kwenye biashara. Sasa wewe unachukua unaenda kujikausha nayo hiyo, inakuwa kidogo kama haijatulia hivi. Lakini kwa upande wa Diva hakuna alichokizungumza, na ndio maana Tumeweza kusikiliza upande mmoja, lakini upande wa pili hajaweza kuzungumza chochote. Na mimi ninavyomjua Diva ni roporopo, so hii issue ingekuwa haina ukweli wa aina yoyote na asipopenda kuchafuliwa brand yake, basi moja kwa moja angeshakwenda kujisafisha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mpaka sasa hivi unamuona yuko kimya, basi ujue kuna ukweli kwa asilimia nyingi sana katika hili swala. Na mtu mpaka kwenda kukirusha kipindi katika TV kubwa inayorushwa channel yake DSTV, basi ujue wamefanya utafiti na confirmations za kutosha sana ili kuweza kuhakikisha kwamba habari hiyo ina ukweli kwa 100% na kuweza kuirusha katika TV, kwa sababu kama unavyojua mtu kumchafua kwenye TV bwana akaenda kukushtaki, shughuli yake si ndogo. Sasa Diva hajafanya chochote ili kuweza kuclear jina lake, na hii inazidi kuthibitisha kwamba kinachozungumzika ni kweli. Na mpaka sasa hivi mwanadada amesema kwamba Diva kama ataamua kulipa alipe, lakini pia kama ataamua kutolipa yeye hatomfuatilia tena. Sasa hii ni mbaya sana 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 sana. Kwa makini sana na mtu anayesema kwamba yeye anamwachia Mungu, anakuwaga sio watu wazuri wale, na nyuma pazia waga wamwachii Mungu kama ambavyo wanatamka midomoni mwao. Mara nyingi wanadili na wewe katika njia zisizoonekana, so unaweza ukajikuta tu sasa mambo yako yanaanza kwenda ndivyo sivyo, deals upati, maisha yanakuwa yanaenda wrong, lakini unashindwa kuelewa kwamba sababu ni nini. Lakini nyuma ya pazia kuna mtu alikwambia kwamba anamwachia Mungu. Wale watu ni hatari sana wale, hasa wao wakuswali swali. Hasa hawa wakuswali hawa, isee, akienda kukupigia dua, mwingine akurogi, anaenda tu kumwambia Mungu wake, Mungu wewe bwana, mimi nahangaika kutafuta hela alafu fulani anakuja ananidhulumu. At the end of the day kitakachokupata ndugu yangu ni heri tu ukatoa iko kiela ukamlipa yakaishia hapo. Lakini kama utajifanya kichwa ngumu na kuacha hii issue iende katika mahakama ya Mungu, basi ujue litakuja kukupata pigo moja hilo ambalo hutaamini katika maisha yako. Unashusha mzigo wa biashara, unakuta unapata loss ya nguvu, alafu unaweza kuwa umechukua mali kauli unadaiwa. Mwisho wa siku unakuja kufilisiwa hivi hivi, lakini unashindwa kuelewa shida inakuwa wapi. Kumbe kuna mtu mmoja alisema kwamba anamwachia Mungu. So Diva bwana anatakiwa ajiangalie sana katika nyendo na njia zake ambazo ameamua kuzipita sasa hivi, kwa sababu huku anakokwenda sio kuzuri kabisa. Of course anapenda jina lake liwe clean, liwe safi muda wote. So kama anapenda hiyo kitu iendelee kuishi katika maisha yake ama iwe hivyo, basi achane kabisa na masuala ya kufanya mizaha na biashara za watu, kufanya mizaha na maisha ya watu, kwa sababu unapochezea biashara ya mtu moja kwa moja unakuwa umeagusa maisha yake direct kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unakuta mtu mwingine anategemea biashara kusomesha wanaye, kulisha familia, wengine ni single mothers, wana machozi mengi, ameachwa na mume, alafu wewe unakuja unatia tena masihara katika hiyo biashara. Basi ujue tu moja kwa moja litakalokuja kukukuta si haba, utakuja kulia wewe pamoja na familia yako. Maana Waswahili wanakuambia kwamba mchuma janga hula na wakwao. Sasa wewe unajipanga vizuri kumpata wakula naye. Kama umeshampata wakula naye, basi chuma majanga hayo, kwa sababu machozi ya watu wengine bwana, hata asiposali na kumwambia Mungu angalia nimedhulumiwa, basi huenda kwa namna moja ama nyingine chozi lake peke yake likakuadhibu kwa kiasi kikubwa sana, na wewe mwenyewe usiamini kabisa katika macho yako. Bwana, mimi sina la ziada. Kikubwa niendelee kukusihi uendelee kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hii hapa ni The Third TV na ulikuwa unasikiliza Trending Vibe. Till next time, bye bye.